Sijaja hapa kufanya kazi ya Simba, nimekuja hapa kuwaunga mkono vijana na kuwatia moyo katika harakati za maisha. Juzi wakati nazungumza na Diamond nikamwambia, sasa kwa hali hii lazima nije. Mambo ambayo yamefanyika hapa Tandale, mimi nimezaliwa kule Kariakoo. Katika maisha yangu yote nilokaa Dar es Salaam hii, sijawahi kuona msanii, mwanasiasa, mfanyabiashara mkubwa kwa wakati mmoja kugusa maeneo tofauti tofauti. Mwanadamu anahitaji maji, mwanadamu anahitaji afya, mwanadamu anahitaji chakula. Kuwapa mitaji maana yake na amegusa na chakula. Lakini mwanadamu anahitaji elimu, kwa sababu kila mwanadamu yaani wanasema ukitaka kuliua taifa lolote lile linyime elimu. Kwa hiyo amegusa na shule kwa wakati mmoja. Mimi nikasema na mimi nije na kaji mchango changu japo kidogo. Si mnajua mimi ni mtu wa mpira, mimi ni mtu wa Simba. Sasa shule zote za Tandale nazipa mipira zote, mipira minne minne, na nimekuja nayo hapa zote. Mipira hii isaidie, kwa sababu mtoto anapocheza anapata nguvu ya kusoma zaidi, kwa sababu bila kucheza akili inadumaa. Kwa hiyo wazazi, msiwazuie watoto na vipaji vyao. Mama yake Diamond anang'ang'ania kuzuia kipaji cha Diamond ili tu awe profesa au injinia, tusingekuwa hapa leo. Kwa hiyo watoto, kama unaona na kipaji, mkazanie na masomo, lakini usimuache kutumia kipaji chake. Kwa hiyo naita mipira hii, lakini nimekuja na jezi pia mbili. Jezi za Simba bwana, mimi Simba bwana. Toa moja bwana.
Simba, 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 Simba.
Umeona jezi yetu mpya hii eh? Sasa hizi Chibu wataamua, yeye namwachia yeye atazigawa wapi. Lakini nimezungumza na rafiki zangu wa mmiliki wa Asas na mmiliki wa kampuni ya TSN na mmiliki wa kampuni ya State Oil ya mafuta. Wanataka kuanzisha Tandale Diamond Super Cup. Wamekubali kudhamini, watatoa kombe timu zote za Tandale, wao wataratibu wenyewe. Mimi nitakachofanya ni kuliongezea nguvu. Nitazungumza na tajiri wetu wa Simba naye aliongezee nguvu. Mshindi milioni 2, wa pili milioni 1, wa tatu 500,000. La mwisho, watoto wote wenye ulemavu, lakini naomba tusaidiane, mstahiki meya na watendaji wa kata, wote watoto wenye ulemavu kwenye shule hii, iwe wa ngozi, iwe wa macho, iwe wa masikio, iwe wa kiungo, mwakani wote watakaoanza form 1 au darasa la kwanza kwa mwakani, kwa mwaka mmoja, nitawalipia mimi ada zao. Nafanya hivi kurejesha kidogo nilichojaliwa kwenu, kwa wenzangu. Na mimi sitaki udiwani wala ubunge, wala Diamond hataki udiwani wala ubunge hapa. Tunafanya angalau kurejesha hisani. Kwa hiyo Diamond na watanieleza utaratibu, tapata hiyo orodha wote, narudia wote, iwe nasari iwe shule ya msingi, ili mradi ya serikali. Maana usije hapa ukaniletea fedha utakuwa mgogoro baadaye. Dola 10,000 nitakuwa siwezi, sawa? Hizi shule zetu hizi wote nitalipa ada. Niwashukuru sana na wapenda sana, tuendelee kushirikiana, tutaendelea kutoa hamasa kwa kila namna.
Tuendelee kuhimizana katika kufanya kazi, msione haiwezekani. Kama mtoto kama Diamond kaweza, mtoto wa Tandale, kwa nini wewe usiweze? Kwa nini wewe usiweze? Unaweza, yote anaweza. Hakuna aloambiwa kwamba huyu ni fulani tu. Yaani jitahidi, mimi ninachowahusia msiwazuie watoto na vipaji vyao. Anatakiwa apongeze ni Mama Chibu hapo. Angeamua kuzuia asingekuwepo Diamond, si ndio? Hebu watu nipigie nyimbo ya Simba kwanza kabla sijaondoka, siwezi kuondoka bila kucheza. DJ.
Simba, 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 Simba.
Simba Sports ni chama la wana, unajua damu yetu nyekundu, mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni kibonde wetu, hakuna asiyejua.